Timu ya KMKM, timu ya taifa, wakombozi wa ng'ambo, wao ndo ambao wanashika mkia wa ofisi ule pale. Football inaamua na muda mwingine ina matokeo katili kweli kweli. Wanakwenda kugonga mikono kuashiria mambo ni fair play. Mohamed Simba yupo pale na tabasam. Ishaq Said Babui baada ya kukosekana kwa takriban michezo miwili na tabasam amerudi leo kwenye kikosi cha kwanza. Amechukua jiko, ameaga ukapera. Mgaza akiwa tayari ameshapokea maelekezo, lakini Ali Ahmada ambaye atakuwa ni mwamuzi nambari 2 timu ya KMKM, mfumo utakuwa ni 4-3-3. Yasin Mgaza, Sapas Makame, Sheha Mohamed amesimama kwenye milingoti mitatu ile pale. Mohamed Suleiman Ali Morocco head coach, huku benchi lile linaongozwa na Omar Khamis Othman. Ukiwatafuta watu ambao wana mitihani migumu duniani, basi usilisahau jina la kocha Matu Omar Khamis, wakiwa na alama zao 10 tu. Mohamed Simba ameanza shughuli. Haya, mpira ule pale Adam na Pembele Mukanisa, Pembele Mukanisa Nonyaka mlinda mlango vizuri kabisa, mpira ule haukumpa tabu. Jackson mautupa mpira ule pale Pembele Mukanisa, Yasin Mgaza Yasa, Yasa kona, mpira kwa Yasin Mgaza Yasa, Yasin Mgaza Yasa ameonyaka mlango, mpira umempita ule pale, bao la kwanza. Mlinda mlango, mpira ulivyopigwa ni kama vile mikono yake ilikuwa haina gundi, mpira ukaisha kumpenya tobo Yasin Mgaza Yasa. Kwa upande wa timu KMK amesha kwa vizuri dakika 13 kwenda 14, amepiga mpira pale, mlinda mlango ametema bungo lile, amekuja kuondosha mpira juu juu ule. Miongoni mwa afia timu wa timu hii ya taifa ni Khatib Dingi. Yasin Mgaza Yasa kwake Habib, amekiwa tena Yasin Mgaza Yasa ndani ya kisanduku, Yasin cheza mlinda mlango Khatib matua nje ule pale kona. Mpira kwake Salum Akida Baona ameutoa nje. Othman Barik Juma, kocha Abeshi bado kuna boli ile pale, anajaribu kuingia ingia nalo, lakini ameutupa mpira kiurahisi kabisa. Kasim ametoa pasi, imekuwa mkaa. Jackson Felco ameingiza mkungu ndani ule, Kawambwa yuko, imekataliwa. Imeungwa tena Michael Mohamed Ali Mohamed amepiga semi volley ile imejaa kwenye mguu na limekuwa mithili ya komora. Mlinda mlango akabaki kushangaa shangaa hivi, anatoa macho mithili ya kijusu yule ambaye amebana na mlango, hana cha kufanya. 1-1, timu ya Taifa Jang'ombe Wakombozi wa Ng'ambo 1, KMKM 1. Kazi nzuri kabisa, shuti tamu lile, shuti safi ambalo amelipiga Mohamed. Mlinda mlango ameshindwa kulipangua, amenaye. Lakini namuona kocha Sheha, head coach wa timu wa JKU, mchezaji wa zamani wa timu wa Malindi. Amara Haji Charela amepeleka boli mbele. Yasin Mgaza, Jackson Adam, boli imekwenda juu juu. Mpira uko nao nani ambaye yuko ndani? Pembele Mukanisa ameiacha kwa Adam, Adam ndani ya kisanduku, amewacha mpira kwa Kasim, Kasim ingiza cross chini chini ndani kule, hakuna mtu. Harun Musa Kheri, na huyu ni mpira mapema kabisa, ameondosha kwa mguu wake wa kulia vizuri kabisa Mohamed Sabri Dahari, fundi wa mpira amemtoka kwanza huyo Sabri Dahari, wa pili huyo anakwenda nao mpira ule pale. Sabri Dahari amechelewa chelewa, anajaribu kuingia ndani kule, lakini amemkataa alia ile. Alahmud Badru, mwamuzi anasema mpira uelekezwe kwenye lango la timu ya KMKM. Nani ataupiga huu? Harun Musa. Harun Musa Kheri ameiweka moja ile imekwenda juu juu. Isaka Said ametenda madhambi. Ahmed Zilfania amemtendea madhambi Habib na anapewa kadi ya njano moja kwa moja ile, haikuwa na shaka ya namna yoyote ile. Mashabiki wawili watatu ambao wamekuja kuangalia kabumbu nao. Harun Musa pokea pasi safi, ingiza mkungu tena mwingine. Abadi Kamba amewekwa kwenye ulinzi mkali ule, mpira kurushwa. Salum Akida ameitia cross kwa mguu wake wa kushoto ndani kule, Yasin Mgaza Yasa amepiga free header, tutakwenda kuimaliza shughuli hii na Mohamed Simba ametamatisha dakika 45 za kwanza.
Zimetamatika mambo yakiwa ni 1-1.
Kasim Mohamed Hassan alivalia jezi nambari 33.
Ametoka nje Pembele Mukanisa na Kasim Mohamed.
Nafasi zao zimechukuliwa na Mwisho Yangsu alivalia jezi nambari 25, Idarusi Seif.
Tuangalie basi dakika hizi za pili, jaribu kupima zile nyuzi. Ameweka mpira vizuri kwa Yasin Mgaza Yasa. Mwamuzi amesema ni mkwaju wa penalty, na akifunga huu atakuwa na mabao 14. Yasin Mgaza Yasa, Yasin Mgaza Yasa, mkwaju wa adhabu mtamu ule ambao mlinda mlango amempeleka masafa mengine yale ambayo mpira ulikuwa unatembea tembea na kusogea. 2-1, KMKM 2, Taifa Jang'ombe 1.
Dakika 50 KMKM wanapata bao la pili kwa njia ya mkwaju wa penalty iliyopigwa na Yasin Gaza aliyevalia jezi nambari 17.
Kipindi cha pili, dakika za mapema, dakika ya 5 tu tokea kuingia uwanjani hapa. Isaka Said, Isaka Said, mpira umekwenda nje.
Mohamed Ahmed aliyevalia jezi nambari 20 anaenda benchi, nafasi yake inachukuliwa na Nasir Ali Abdallah aliyevalia jezi nambari 5.
Ahmed Zelfania, nafasi yake inachukuliwa na Nasir Ali Okuta Bofu. Ali Humud Bandru imeweka pasi Yasin Mgaza Yasa, yena Khatib Dingi. Yasin Mgaza Yasa amelazimisha ndani ile pale, cross nzuri, Eliasa ametolewa mpira nje kona. Aliporudi sasa amerudi tena timu ya KMKM, imewekwa ndani ile pale, nafasi nzuri Yasin Mgaza Yasa, Yasa pangua Yusuf, ilikuwa ni hat-trick kwa Yasa. Kona nyingine mwingiza Hassan Chumo, moja ndani ile pale, mlinda mlango mpira ameupangua, bado mpira unambamba juu ule, ametokea tena mlinda mlango anaambiwa Khatib Dingi. Yasin Mgaza Yasa, Yasa ameingia ndani ya kisanduku, Yasin ameseti vizuri kabisa, Mwakisunga, bao la tatu, mambo yatasomeka 3-2, 3-1. Mwakisunga alikiwa mpira mtamu ule na Yasin Mgaza Yasa ukawa unatembea hivi chini chini, ikawa ni hapa na hapa, mlinda mlango akashindwa kupangua mpira. 3-1, KMKM 3, ajipangusa, anamwambia umepoa, nimepoa. 3-1. Imewekwa pasi tena, Jackson ingizwa cross ile pale, Abadi
Benchi, nafasi yake inachukuliwa na Abdurrahman Osman Ali.
umeanza mpira kwa Ishaka Said, imesetiwa Mwakisunga, Mwakisunga, Mwakisunga anaandika bao la 4 kwa KMKM. Kikosi cha mabaharia kinapeleka tabu, kikosi cha mabaharia kinazidi kuwakandamiza timu ya taifa. Ilisetiwa ile pasi tamu, pasi nzuri, pasi halwa ile, mlinda mlango akachomekewa bao la 4. KMKM 4, Taifa Jang'ombe 1. Kazi nzuri kabisa kwa Mwakisunga, mabao mawili. Ibrahim mpira ameshindwa kuzuia. Mwakisunga ameweka pasi kwa Iliasa, Iliasa na mlinda mlango, Iliasa kule besela mpira ule. Na dakika 45 za pili zimetamatika katika uwanja wa Amaan.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League, KMKM dhidi ya Taifa, KMKM 4 Taifa 1.
KMKM wanaondoka wakiwa na ushindi wao mzito mabao 4-1. Taifa mfupa wa ligi kuu kwa upande wao umezidi kuwa mgumu na wako nafasi ya mwisho, nafasi ya chini kabisa, na alama zao ni 10 tu. Kwa hiyo katika 10, 16 wao ndio ambao wanashika mkia.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.